Okay? Hizi zinatokana na uchimbuzi wa kiakiolojia. Tulikuwa tunazungumzia archaeology, the study of the remains, sawa eh? Haya ni mabaki ya vyungu na ujiuji wa chuma vilivyotokana na uchimbuzi wa kiakiolojia maeneo ya Iringa pamoja na Mtera. Huku kuna picha tofauti tofauti zikielezea shughuli au teknolojia za watu wa Iringa. Tunasema handcraft industries, si ndio? Tuna hii basketry, tuna iron working or iron smelting, sawa? Tuna huyu anazalisha pia umeme au production of electricity. Kama mlimsikia rais hata anamzungumzia, anaitwa John Fute, sawa? Yuko Njombe. Ana uwezo wa kusupply about 5 kilowatts of electricity. Kijiji chote anakipa umeme. Kwa hiyo hizi ni shughuli ambazo ni za tunaziita handcraft, sawa? Tuna picha ya Chief Mkwawa. You know who is Chief Mkwawa?
Yes.
Yes, the chief of Hehe, sawa? He fought against who? Germans. Nice. Ehe, when did he die? Kafa lini?
By
Themanini? Yes? 1891. Alikufa 1890 na ngapi? Baada ya kufanya nini? Aliuawa na nani?
Alijua mwenyewe
Alijiua mwenyewe, hakujinyonga, alijiua mwenyewe kwa kutumia nini?
kujinyia.
Yeah? Yes, with gun. Sawa? Alifanikiwa kumuua kamanda wa Kijerumani anajulikana kwa jina la Emil von Zelewski. Tuko wote?
Ah,
Sawa? Baadaye von Liebert, kamanda wa Kijerumani, akatangaza dau kubwa, si ndio?
anashika Agusi lakini tayari umeshaonekana, inatosha.
Rupia 5,000 kwa mtu atakayewapa kichwa cha Mkwawa, si ndio? Baadaye ikabidi Mkwawa kutokana na kwamba alikuwa anaumwa na alikuwa ameshachoka sana, akawa anakimbia anajificha, si ndio?
Nenda kule. Au sio?
Baadaye akaona kuliko kusurrender kwa Wajerumani bora nijiue mwenyewe, si ndio?
Subiri bana.
Baadaye Wajerumani akachukua kichwa chake akakipeleka wapi? Ujerumani, si ndio? Baadaye wakarudisha fuvu lake, si ndio?
We toka huko, toka huko.
Likakabidhiwa kwa Chief Adam Sapi Mkwawa. Kwa sasa hivi iko wapi fuvu la Mkwawa?
Chezi kweli.
Kalenga. Ukienda Kalenga mtaliona. Huyu Tom von Prince naye kamanda wa Kijerumani alipigana na machifu wengi wa Tanganyika.